Mtoto mdogo anaweza akaimba. Ndio maana mimi kile kipande nimekiweka kwa sababu tunatukumbusha way back fulani, ule mziki ulikuwa mzuri fulani, kila mtu aliupenda of course, unajua
Yeah.
Sure.
Kabisa.
lakini ikaja kufikia at the same point kwamba ni ukapotea. Kwa hiyo yani mimi I try kuleta flashback katika new generation na old school generation, nilikuwa na mix kidogo, tunapata kitu kimoja kinakuwa bombastic.
Yeah, bwana, 80% ya wasanii wengi wa hip hop wa Arusha huwa na tattoo kwenye miili yao.
Perfect.
Hiyo pia kwako ina maana gani hiyo tattoo mkononi?
Hii tattoo ina maana nyingi. Tuseme kama hii naweza nikaongelea hii Joma. Hii Joma hapa ni record label yangu. Joma yani ambayo ni kwa kivingine ni ujamaa.
Amen.
Joma. Ni new tattoo, is just recently tattoo, ina kama siku 4 hivi, ni bado ni mpya mpya.
Oh yeah?
Kwa hiyo hii ni record label yangu ambayo ina maisha ujamaa. Huu ni Joma ambao ndo wananisimamia mimi katika music yangu.
Yeah.
Na tukiona kama hii hapa, hii ni goodbye kiss, nimefiwa na walezi wangu. Kwa hiyo ni kama busu la mwisho.
Amen.
Na hizi zingine zina maana yake, zina
Ni kawaida kawaida, au sio? Tusichukulie poa. All right brother. Hii kazi inapatikana wapi bro?
hii kazi zinapatikana katika platform ya YouTube.
Yeah.
Nimeweka YouTube tu, ukiingia ukiandika Panda TZ Swahili EP, yani hata ukiandika tu Swahili EP nimecategorize kwamba ni inakuja katika search YouTube pale.
Yeah. Yeah. Amen.
Kwa hiyo ukiandika tu Swahili EP au ukiandika Panda TZ YouTube, unaona full album hiyo, unaisikiliza, yeah, you get tuned.
Okay. Oh yeah, oh yeah.
Yeah.
All right man. So Panda, kazi nyingine tutafungia session leo, au sio?
Yeah. Yeah.
Yeah, so tusikie pia mawazo ya ndugu yangu wa Catalyst, au sio, kuhusiana na kazi yake pia inapatikana wapi and some details
Yeah.
Yeah.
kuhusiana na Catalyst. Now it's the time now. So Catalyst, take two brother, eh? Ungepoa hapa ndo ingekuwa poa. Au asina hapo ni poa tu mamake. Yes, poa, eh? It's good to go, yeah. All right, it's good to go now. So Catalyst tayari sasa hivi anatakiwa tufahamishe joint zake zinapatikana wapi Catalyst, na kipi kingine cha kuongea kwa wote ambao wamemsikiliza leo.
Joints zangu mimi waga zinapatikana YouTube, SoundCloud na Audiomack.
Yeah. Okay.
Lakini waga nilikuwa kama hivi, nilikuwa sijui mimi kama yani nilikuwa naona itakuwa ina maana sana.
Yeah. Yeah.
Nimesha release afu nije eti ni release tena.
No, okay.
Umeshaelewa?
Yeah.
Nilitaka hiyo iwe ndio sehemu ya kwanza, then nikitoka hapa ndio iende ikapatikane kwenye zile nini.
Yeah. Okay, hizo platforms.
Sio kwamba hiyo, yani nilitaka kwa heshima ya Kiss watu yani isikike kwenye masikio ya wengi kupitia hapa kwanza, sio kwa sababu kuna watu wananifuatilia, kuna watu wasingeweza hata kusikiliza hapa kwamba hiyo ngoma tushaisikia tayari, umeshanielewa.
Yeah. Yeah, man. Yeah, it's true. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo nilitaka nifanye hapa, then nikitoka hapa ndio hiyo itaanza kupatikana, itakuwa pote sehemu zote, yani YouTube, SoundCloud na Audiomack.
Yeah. Okay. Okay, so kwa haraka tu ni kwamba Catalyst hata akitoka hapa watu wakitaka kufahamu kazi zake au sio, watapata kwa jina la Catalyst, lakini katika Kevin Catalyst na all digital platforms, kwa maanake kama ni YouTube ni wapi na wapi huko, Kevin Catalyst.
Kelvin Catalyst. Kelvin. Kote ni YouTube tunatumiaga hii, tulikuwa tuna share account, waga na share account na brother yangu anaitwa Mukimala, tunatumia jina la Entare Arts.
Entire Arts. Okay.
Entare, Entare Arts.
Entire Arts. Okay.
Huko ukiandika Entare Arts, ila hata ukiandika, unajua YouTube ukiandika Kelvin Catalyst, kuna baadhi za kazi zitakuja ambazo itakupeleka kwenye naniliu, kwenye channel yetu.
Amen. Yeah. Yeah. Okay. Okay. All right, brother. Na in case of anything, see Instagram page yako?
Instagram Kelvin Catalyst, Facebook Kelvin Catalyst.
Kevin Catalyst. Yeah. Okay, all right. Kuna any additional kwa wote ambao wamekusikiliza leo, labda kuna chochote cha kuambia?
Yeah, kama alivyoongea Neponova, tufungue masikio, kuna vingi sana vya kujifunza. Yani kuna mengi sana ambayo yani bado yani tunahitajika kusikia perspectives tofauti za watu tofauti.
Yeah.
Tunaweza tukakaa tukawa tunasema maybe game imeenda chini, hakuna wachanaji, hakuna creativity, ila kumbe zipo, alafu zinachukuliwa poa au hazinaniliwi. Yani tujaribu sana kuwa open minded kwenye kila kitu.
Amen.
Kwa hiyo
Amen.
Okay.
Tumsikize bro, naona anataka kuongea kitu.
Yeah, ikiisha hii hapa hii.
Ikiisha, yes.
Okay, yeah.
Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa wazo langu.
Ah, okay.
Alafu na kazi zifanyike. Nimependa vile tulivyofanya. Kazi ziwe smooth, tusifanye maisha yakawa magumu.
Amen. True that.
Yaani sio mpaka nifike nikae kwenye foleni muda mwingi ama nifike nianze kunyenyekea na nini.
Yeah. Yeah.
Tuheshimiane, tufanye kwa sababu kama mimi ninavyokuhitaji wewe unanihitaji mimi.
Yeah.
Sawa, yeah.
Kabisa. Alright man, that's Kevin Catalyst leo tumekaa naye na umesikia kazi yake leo inaitwa Sauti ya Sisi. So respect brother.